Naam, so dakta mtazamaji, karibu kwenye mdahalo wetu wa leo. Naona umeshika kasi, umeshika mori kabisa. Jumbe zimekuwa nyingi, ambapo tunauliza, je, ni sawa mpenzi wako kuwasiliana na ex wake katika mtandao wa Twitter? BiMsafwari, Bi Miriam Migomba na vile vile Benjamin Zulu. Kuna mmoja hapa anasema, nikiwa Lwandeti, mimi siwezi kubali mpenzi wangu azungumze na ex wake, kwani wanaongea nini? Na ikiwa anataka kuongea naye basi aniache na arudi kwake. Ex abaki tu kuwa ex, mazungumzo yakatizwe kabisa. Collins Ochieng anasema la, ni kama kutembea na miwa pale jangwani, ambapo unapohisi kiu utaweza kuitumia kukata kiu yako. Kwa hivyo sikubaliani na hilo swala. Lakini kuna mmoja hapa anasema mavi ya kale haya chikunuka. BiMsafwari.
Naam. Mimi kwa kweli kwa upande wangu ningesema kama hamkuoana mliachana, sioni ni kwa nini tena mrudi muwe mko karibu ama mwatembeleana ama shida zako unampelekea yule ambaye hakukuoa ama hukuolewa naye. Naona ni vizuri tu kama umeshaolewa uache yale yaliyopita. Lakini kwa siku za sasa utakuta kwamba wengi waliolewa, anapokosana na bwana kidogo anarudi kwa yule wa zamani, na unakuta katika kule kule kurudi kwa yule wa zamani wanakuwa na uhusiano mzuri, mpaka anakuwa anaelezewa yale mambo yanayotokea, mpaka hata kwa matanga yanapotokea utakuta kwamba mtu anaenda kuzika anakuambia huyu alikuwa wangu lakini hatukuoana. Kwa hivyo hilo ni jambo liko linaendelea, lakini mimi kwa upande wangu ningependa kusema kwamba si jambo nzuri. Kama hukuolewa na mtu na umeshaolewa na yule ambao uko naye, nenda utulie, hata kule kuwasiliana uache, maanake usipoacha kinolewacho hupata.
Bi Miriam Migomba, je, unakubaliana kwamba ni sawa kuongea na ex wako?
Sawa, lakini sababu kurudi kwa wanandoa na Mungu amewajalia halo kwamba pale kuna wakazungumza, ni kwa sababu kuwe na mipaka, kwa sababu
Naam, kidogo kuna utata katika sauti yako, labda tuende kwake Benjamin Zulu. Je, ni sawa kuwasiliana na ex wako?
Lulu, kuna circumstances zinaruhusu kuwasiliana. Kwa mfano muliachana kivipi? Kuna wale waliachana na mabomu ha? Na milipuko, wakarushiana matusi na nini, pale kuna tension sana. Na ajabu ni kwamba Lulu, wale wanaoachana na milipuko ya aina hii wakipatana chemistry inaweza kurudi na upate walianguka tu. Kuna mmoja alisema wakipatana wanahagwa wanakimbia wakatende dhambi hata bila kuzungumza. Unajua ex anajua weakness zako sana, anakujua kama nyaya za gita, ataguza wapi na umelt. Hiyo ndio shida moja ya ex. Kwa hivyo ikiwa watu waliacha, hiyo relationship ilikuwa na tension sana, kuliachana ukiwa na machozi sana, hawapasi kutangamana tena. Ikiwezekana wapoteleanwe maisha yote. Ukitaka usaidizi utafuta kwingine. Jambo la pili ni muda umepita kiasi gani. Ukiachana na mtu usianze kumzungumzia kesho, usimpigie wiki inayopita. Miaka 5 ikishapita Lulu, na watu wamesonga na, lakini nimesema kama mliachana harmonious ile, kuna ile yani mmekubaliana kweli, ni vile tu circumstance, ni mimi nimehama nimeenda mbali yenyewe. Kama mliachana amicably, huwa mnaweza kuzungumza na hakuna chemistry nyingi hivyo, lakini ni kama tu kuna necessity. Jambo lingine ni kama muda mrefu umepita, lakini kuna mtu aliniambia ni miaka 20 imepita na hadi wale wakipatana wanaanguka. Kwa hivyo muda bado si guarantee. Marehemu Bob Collymore alielezea kwamba bibi yake wa kitambo walikuwa wanawasiliana na kusaidiana jinsi ya kupiga magonjwa, kwa sababu hata alikuwa ameponea ugonjwa ule, wanawasiliana na kusaidiana. Kwa hivyo muda umepita, mliachana amicably, kuna watu wanaweza kuzungumza. Na jambo lingine ni kama mnafanya kazi kwa environment moja, kwa kampuni moja, na kwa labda kwa department tofauti, ama huyu ni mkubwa wa huyu, lazima uripoti pale, uripoti hapa. Huwezi acha kazi ama kukimbia kila siku kwa sababu huyu mmeikwa na mahusiano. Na Lulu, mtu mwingine ni ex wako, lakini ilikuwa relationship ya wiki 2, ni zile relationship za kuku hey, hivi tu na kuachana kuachana. Kama relationship haikuwa deep na kuku ana connection mingi, sasa hautakubali eti kwa sababu umemwona barabarani unarudi, hey, umempata kwa hiyo kampuni unaachana na hiyo kazi, ndiye daktari heri nikufe. Huwezi kupiga kuswea namna hiyo. Lakini generally Lulu, Advice ni keep off. Ukishajua emotions zitaibuka. Ikiwa una mpenzi mwingine hawezi akakuamini, na ule pia ana mpenzi wake ameshaendelea, hawawezi akawaamini. The best advice ni keep off. Organize maisha yako mbali na yeye.
Naam, hapo kwa kukeep off BiMsafwari, je, ikiwa huyu mtu mmezaa naye mtoto, je, pia wewe una keep off BiMsafwari?
Ikiwa ulizaa naye mtoto alafu mkawa kwamba mmeachana ukaenda kuolewa na mtu mwingine, naona kama huyu mtoto baba anaweza kumwangalia, lakini ikiwa wewe uko kwa mme wako, ukianza tabia ya kusema kwamba nimeenda kukutana naye, nimeenda kukutana naye, inaleta shida. Ni heri kama ni usaidizi uletwe pale kwa nyumba ambapo unakuwa wazi ya kwamba kumweleza mume wako kwamba huu usaidizi umeletwa na baba ya huyu mtoto. Lakini ikiwa kwamba ni mahali mwaenda kukutana na mnaenda kudiscuss habari ya yule mtoto, itakuwa si vizuri. Hata yule bwana kwa mfano aliyekuchukua hataona vizuri wakati unapokwenda kukutana na yule bwana. Kwa hivyo ni vizuri kama mtakutana kwa jambo la usaidizi liwe wazi mpaka kwa yule mume ambaye amekuoa, lakini usifanye siri wakati wa kwenda kumuona. Ikiwa ni siri, basi itakuwa hamkuachana, bado mnaendelea. Iwe wazi kwa yule bwana aliyekuoa.
Lulu, hebu niongezee kitu hapo.
Naam.
Ikiwa huyu mtoto ni mdogo na ule baba baby daddy alikuwa bado anashughulika, analipa kumbuka tulisema wale deadbeat usiwalete kwa mtoto wako kwa sababu una confuse mtoto. Hiyo kukuja na kupotea hata inafanya damage kuliko mazuri.
Confusion.
Lakini ikiwa alikuwa analipa na wewe umesonga mbele umepata mchumba mwingine, mnaoana, fahali wawili hawakai zizi moja na njogoo wa shambani hawiki mjini. Sasa ukishapata mume mwingine, either upatie mtoto huyu baba yake akae naye, ama umpeleke ushago kwa mami amuonee kule, ama umpatie ujumbe kwa heshima. Sasa mimi nimesonga, nimeanza boma nyingine, ngoja ni leo huyu akifika miaka 18 mtatafutana, ama akienda sekondari kule mtakuwa mnaonana jijini mahali. Usilete mwanaume mwingine na mimi nishakuoa, haiwezekani.
Benjamin, unajua ni vigumu sana kwa mwanamke kumwacha mtoto ukasema alelewe mahali fulani, manake umepata mwanamume mwingine. Lakini tuachane na hayo. Bi Miriam Mwamigomba, hebu tueleze.
Lulu, tutazaa wengine na umekuja huku kwangu, chagua wewe boma ama mtoto. Hiyo ni historia, hii ni future.
Ukiniambia nichague mboma ama mtoto, nitachagua mtoto mimi. Manake ni mtoto wangu. Sijui Bi Miriam Mwamigomba, ni sawa mpenzi wako kuwasiliana na ex?
Lulu,
Naam.
nasema
Ni sawa mpenzi wako kuwasiliana na ex wake? Ulikuwa unajibu hilo?
yani turejee kwa mabinti ama kwa vijana ambao wako ndani ya uhusiano kwamba unatakiwa kujiuliza chanzo ni nini ama sosi ni nini ambayo mwanamke na mwanaume walifika wakaachana, alafu mwanaume akaanzisha uhusiano mwingine na mwanamke akaanzisha uhusiano mwingine. Na leo hii baada ya kuanzisha uhusiano mwingine, kuna haja gani wewe leo hii ya kurudi tena kwa ule ex boyfriend wako ama ex girlfriend wako? Kwa sababu binadamu tuna vitu viwili, tuna silka pamoja na hulka. Nikisema silka ni lile jambo ambalo mtu ana ile emotion ya kuwaka na mara moja akashuka. Lakini tukisema hulka, kuna ile hila ambayo yuko nayo. Lakini ni nini kilichofanya mpaka ukaamua kumwacha na ukaanzisha uhusiano mwingine, na ni nini kinachokufanya wewe uendelee kufanya naye mawasiliano? Kwa sababu chanzo cha mawasiliano ndio chanzo cha kurudiana. Kwa mtazamo wa kwangu mimi, hata kuna wimbo ameimba Leila Rashid, nilikuwa wako lakini sasa si wako, nimempata mwingine. Ndio anasema kwa hiyo hujanikomoa, nimempata bora mwenye hadhi na murua, sasa nazidi kung'ara, donge taendelea kukuingia. Leo kuna haja gani mimi nikarejea kwa yule mwanaume ama nikarejea kwa yule mwanamke wakati mimi tayari nimeshaanzisha uhusiano wangu huu mwingine? Kwa sababu ile hulka mtu hawezi kubadilika, ama ile silka mtu aliyokuwa nayo huwezi kumbadilisha. Ndipo utakaporejea katika hayo mawasiliano, kwa sababu chanzo cha mawasiliano ndio chanzo cha mawasiliano mengine ya uhusiano. Mimi miongoni siwezi kukubali leo hii nimpe mtu nafasi awasiliane na mpenzi ambaye walishaachana muda mrefu. Wanatafuta nini na wanataka nini? Kwa sababu yule mwanaume ni hasi, mwanamke ni chanya. Vikikutana pamoja hakuna mazungumzo zaidi ya kuweza kurudiana.
BiMsafwari, hapo kwa wanatafuta nini, wanawasiliana nini? Kuna mmoja hapa anasema kwamba yeye ni fundi hodari wa mambo ya elektroniki. Kwa hivyo ule ex wake yuko na mwanamume mwingine, lakini wakati anataka kununua TV, anataka kununua redio, anapigia ex wake. Manake huyu ndo mtaalam.
Hapana, hapo ni makosa kabisa, maanake hapo anapomuita ati ya Amchagulie ama amweleze ni ipi nzuri, hapo ndio makosa. Mimi nasema kama watu walikuwa wameachana kitambo, manake
Manake aliyekuwa naye hana ujuzi huo, lakini anakumbuka yale mavi ya kale yalikuwa ndo bingwa katika sekta hii.
lakini ni makosa, lazima utasikia vibaya, hata kama ni wewe uone kwamba walikuwa hawakuoana ama waliachana na wanawasiliana, lazima utakuwa na wasiwasi. Kwa hivyo binadamu ni yule yule, lazima mtu roho iwe na wasiwasi. Mimi nasema kwamba kama hamkuoana, ile communication ukianza, jua hata kama mwenzako hakwambii, lakini anaumia moyoni. Manake yule ni binadamu, lazima utaumia. Hata yoyote yule anayetusikiza, kama anajua kuna wake anawasiliana na wa kitambo, lazima anaumia rohoni.
Unajua Lulu, hiki kisingizio cha ati yeye ndiye mtaalamu. Kwani ndiye anaunda TV, ndiye anajua Samsung Kenya peke yake. Asingekuwa duniani ungeuliza nani? Ati yule ndiye mtaalamu. Kuna wataalamu wengi Kenya hii. Kwanza ukianza kusema ati yule ndiye anajua, umeanza kumsifu sifu. Unajua wewe hujui TV kama yeye. Kwa hivyo unanikompea na yeye ati yeye ndiye better. Mbona ulinichagua mimi? Wacha nikwambie, lazima you must make decisions. Ukisonga mbele uanzane na mimi. Sahau yule. Lulu, ukikuja huku mimi, hata mimi sio Google, tafuta Google, uliza wengine, au utarudi kule kuuliza TV.
Benjamin, acha nikuulize, kuna hili swala ambalo watu wengi wamekuwa wakilizungumzia. Ni sawa kumzungumzia, kumwambia mme wako au mke wako kuhusiana na ex wako?
Haipaswi.
Umwambie yule alikuwa ex wangu.
Ukiniambia, ukimtaja sema alikuwa shetani na mimi ni malaika. Kama ni good comparison itafanya nionekane mimi niko sawa, ni sawa. Lakini leo kunikompea haumfikii, hata ufikii yule. Ikiwezekana muondoe kwa topic kabisa. Lakini wakati mwingine kama alikuumiza roho, nitakusaidia kupona, eh? Si alikuumiza, si alikuacha ukalia sana. Si niko hapa kukutuliza sasa. Hivyo ndivyo utamtaja. Lakini si kuanza kusema ati vile alikuwa mzuri, hapana.
Lulu,
Na Miriam.
unajua binadamu tuna tabia ya kusahau, lakini binadamu tupaswa tusisahau swala ambalo lilokufanya ukatoka kwa mtu na leo hii ukaenda kwa mtu mwingine. Kwa mkumbuka yule mtu alikutenda vipi na alikuumiza vipi, kwa sababu mpaka kufika kumuita ex, ina maana kumuita ex girlfriend wako, ex boyfriend wako, kuna kitu kimetendeka ambacho cha kukuumiza moyo, na mpaka leo hii wewe umefika kumpata mtu mwingine. Unapaswa huyu mtu umpe haki zake zote za kimsingi, wala usimtendee vibaya, kwa sababu binadamu tumeumbwa kitu kimoja. Ukishaanza uhusiano na mtu huyu aliyekuacha ni mwepesi kuja mbio kutaka mazungumzo, lakini amesahau kabisa kwamba wewe alikutenda. Wanaume wana tabia hiyo, wanawake wana tabia hiyo, lakini mimi napenda kumpa akiba mtu ya neno atembee nalo. Hivi huyu ex boyfriend wako, ex boyfriend, ex girlfriend wako, mnafanya mawasiliano, umesahau alikutenda nini, na mpaka ukafika mahali ukawa hutamani kula, hutamani kwenda kazini, hutamani kuvaa nguo nzuri, hutamani kwenda hata kwenye sherehe, na hata ukiitwa na rafiki yako unaona tabu, na hata unatamani ukae na watu ukawa unatoa simulizi tu kwamba mimi bwana Rashid alinitenda hiki, utaambia basi huyu Rashid muache, utampata mwingine. Leo hii binadamu huwa tuna tabia ya kusahau. Mimi namuasa tu kwamba leo hii umempata mtu, linda, jali, thamini penzi lako. Huyu girlfriend, huyu ex girlfriend wako achana naye, asiwe na nafasi, asije akakuharibia.
Naam. Naam. Naam.
Labda wawe wamezaa, na hata kama kuzaa pia kuwe na mipaka, kwa sababu huyu mwanaume ana mtu, huyu mwanamke ana mtu, sio kila mara communication tu.
Naam. Na Miriam, kidogo muda umetupa kisogo, kwa dakika sekunde kidogo tu BiMsafwari. Kuna hili swala, kuna mmoja anasema, je, nikikosana na ex wangu nafunga uhusiano na ukoo wake wote? Nasema kwamba sizungumzi na dada yake, sizungumzi na babake, sizungumzi na mama.
Hapana. Kama ni huyo umekosana naye, ukoo wake waweza ukawasalimia.
Hamna tofauti, ukiongea na ukoo umeongea na yeye.
Huwezi kuwa kwamba usalimii watu wote kwa sababu ya ule. Hapana, hapana, kuna tofauti. Ulikosana na huyu, hutakosana na watu wote. Leo mtu kukosana na mume wako, huwezi kukosana na watu wote wa kwa mume, haiwezekani. Waweza kukosana na mume wako, lakini hata mama ya bwana mwapendana sana, bado mwawasiliana. Kwa hivyo ukikosana na huyo bwana, usikosane na hao na watu wa ukoo wake, ni makosa.
Lakini unajua mkizungumza watakukumbusha tulikuwa tunakupenda, na wanaweza kukutongoza tongoza wakurudishe.
Na hata Benjamin, hata ukienda unakumbuka hapa ndo mali tulikuwa tukikaa, mama nilikuwa namletea chumvi.
Sasa huwezi niambia nimekutana na ule mama ya ex Nimekutana na brother yake amekusalimia, unaniletea salamu gani? Wacha nikwambie Lulu, ukihama hama, dunia ni kubwa, eh? Hata ikiwezekana hama hiyo area uende ile area nyingine.
Kukosa kusalimia ni dhambi.
Naam, so dakta mtazamaji, natumai mmejifunza mawili.
Kukosa kusalimia ni dhambi kabisa.
BiMsafwari, tumejifunza mengi siku hii ya leo, mada imekuwa moto kabisa.
Naam.
Ningependa sana Rashid awe wikendi ijayo mada hii iendelee, manake najua yeye ni moto wa kuotea mbali.
Na sawa sawa.
Kwa heri mtazamaji.
Haya.